Exclusive news ni kwamba Founder TZ, msanii mdogo ambaye sasa hivi pia amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekaa kwenye listi kubwa sana ya kutazama kwenye YouTube platform, na katika mtandao wa YouTube ni kijana ambaye naweza kusema kabisa kwamba ni msanii nambari moja mwenye umri mdogo ambaye kwenye upande wa platform ya YouTube amekuwa akiwakimbiza sana wasanii wenzie, na sio tu wasanii wadogo, lakini kiujumla hata kwa wasanii wakubwa, yani numbers ambazo anazipata kwenye mtandao wa YouTube kijana huyu Founder TZ, bila shaka hata kwa wale wasanii wakubwa hawajaweza kufikia level ambayo ameweza kufikia kijana huyu. Lakini what a big story ni kuhusiana pia na Diamond kuweza kumsaini kijana huyu rasmi kabisa, na katika jambo ambalo pia limeweza kuvuja ni mkataba wake umeweza kuvuja wa miaka zaidi ya 5 katika WCB fan base, lakini pia na upande wa lebo hiyo, ambapo mashabiki pia kwa ujumla, yani na imani kabisa ni swala la muda tu ambao Diamond anasubiri ili mradi aweze kumtambulisha rasmi kabisa kama msanii kutokea lebo ya WCB. Na ndio maana sasa hivi kumekuwa na ukaribu mkubwa kabisa kati ya Founder TZ na Babu Tale, na kama pia unaweza ukajithibitishia for reference zaidi, unaweza ukaenda katika mtandao wa Instagram, yani hata katika profile picha amemweka Babu Tale. Hii ina maana gani? Yani ina maana kabisa kwamba kwa mtu ambaye amejaribu kuweza kumsaidia na kumshawishi kabisa mwenyewe aweze kuingia katika level ya WCB alikuwa ni Babu Tale, na ndio maana pia katika maisha ya Founder TZ hawezi kumsahau Babu Tale kuweza kumkutanisha na Diamond, lakini pia kuweza kumfanya mpaka leo hii tayari ana mkataba na WCB, na almost katika mkataba ni wa miaka 7 ambapo pia imeweza kuona na umeweza kuvuja rasmi kabisa katika lebo ya WCB. Hivyo mpaka this time around kwa Founder TZ yupo katika mahala sahihi, so ni swala la muda tu kuweza kutambulishwa katika lebo hiyo. Yote kwa yote, cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.